Naam, na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema namna Marekani itakavyojibu mashambulizi yaliyoua wanajeshi wake watatu nchini Jordan itakuwa ni kwa njia mbalimbali na atakayodumishwa kwa muda mrefu. Shambulizi la ndege isiyoendeshwa na rubani liliwaua na kuwajeruhi wanajeshi kadhaa wa Marekani nchini Jordan karibu na mpaka na Syria. Bwana Blinken amesema Marekani ina nia ya kuwalinda watu wake na kuumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati ili usizidi kukua na kusambaa zaidi. Nasteha Mohamed na taarifa hiyo.
Washington imelaumu wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kwa shambulio la siku la Jumapili, ingawa utawala wa Tehran umekana kuhusika katika shambulio hilo. Mapema Pentagon iliwataja wanajeshi hao watatu ambao waliuawa katika shambulio hilo na kuthibitisha idadi ya wale waliojeruhiwa kuongezeka na kufikia zaidi ya 40. Serikali ya Rais Joe Biden inakumbwa na shinikizo la kisiasa kulipisha kisasi, huku baadhi ya wanachama wa Republican wakitoa wito wa kushambulia Iran.
We've taken steps to defend ourselves and to defend our partners, as well as to prevent escalation.
Tumechukua hatua ya kujilinda wenyewe na kuwalinda wenzetu na vilevile kuepuka kusambaa kwa mzozo.
The president's been crystal clear. We will respond decisively to any aggression, and we will hold responsible the people who attack our troops.
Na Rais Joe Biden amekuwa wazi kwamba tutajibu vikali shambulio lolote na tutawawajibisha watu wote waliowashambulia wanajeshi wetu, na tutafanya hivyo kwa wakati tutakaochagua wenyewe.
Will do so at a time and a place of our choosing. To any aggression. And we will hold responsible the people who attack our troops. Will do so at a time and a place of our choosing.
Katika kikao na waandishi wa habari mjini Washington, waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema kwamba kuna mfumo wa usitishaji wa vita ambao utawaruhusu mateka wanawake na watoto kuachiliwa kwanza na msaada kuingia eneo la Gaza.
I think yesterday was
Nadhani jana tulipiga hatua nzuri na kuyaweka mambo kuwa sawa na angalau kuweka misingi ya njia ya kuweza kusonga mbele. Hatuwezi kusema kwamba hili litatufanya kujua hali vizuri hivi karibuni, na tunatarajia kupeleka pendekezo hilo kwa Hamas na pia kuchagua eneo ambalo wao watakuwa huru kushiriki njia sawa katika mchakato huu.
opportunity to get, of course, to.
Na msikilizaji, ni ripoti yake Nasteha Mohamed hapo. Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema amani Mashariki ya Kati ni jambo muhimu sana. Mobagulalila Misinzo akiwa kule Simiyu, Tanzania, anasema hongera BBC kwa matangazo mazuri, asante. Huku Francis Lusega akitupata akiwa kule Kampala, Uganda, na Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza akisema mgogoro wa Sudan utatuliwe haraka ili dunia iendelee kuwa salama.